Kama mnavyoona, mwaka huu tuko tena hapa Sabasaba katika maonyesho ya 45 ya hapa Sabasaba, na lengo kubwa la kuwepo hapa tuna mambo matatu. Moja ni kuelimisha, kuhudumia, lakini vile vile kupokea maoni kutoka kwa wafanyabiashara na wananchi mbalimbali wanaotembelea viwanja hivi. Maonyesho yameanza tangu tarehe 28 mwezi wa 6, yataisha tarehe 13 mwezi wa 7. Katika banda letu hapa ambalo liko hapa karibu kabisa na banda la NBC, tuna vitu mbalimbali vikubwa ambavyo tunavionyesha hapa. Mojawapo ni taratibu mbalimbali za ulipaji wa kodi, lakini vile vile kuna mambo ya kiforodha kama maelezo juu ya vituo vya huduma za pamoja mpakani, ambapo kwa sasa hivi tunavyo vituo kama 8 nchi na nchi jirani za Afrika Mashariki pamoja na nchi za SADC. Lakini zaidi ya hayo tunazo huduma zingine. Kwa mfano, tunajua sasa hivi tuna huduma nyingi zinazopatikana kwa njia ya mtandao. Tuna maafisa wetu wako humu kwenye banda kwa ajili ya kuwaelekeza wananchi mbalimbali wanaotembelea banda hili. Moja, namna ya kupata tini kwa njia ya mtandao. Pili, namna ya kuwasilisha return za kodi mbalimbali kwa njia ya mtandao. Tatu, namna ya kudownload app ambayo inakuwezesha kutambua risiti za EFD, lakini vile vile app ya kuwezesha kutambua stamp za kodi zinazobandikwa kwenye bidhaa mbalimbali kama vinywaji, sigara na kadhalika. Lakini zaidi ya hayo, tunacho chuo chetu cha kodi ambacho ni kiungo muhimu sana katika shughuli zetu za kila siku, katika kutoa mafunzo kwa watumishi wetu, lakini vile vile mafunzo kwa wananchi mbalimbali ambao wangependa kujiunga na chuo hicho. Kwa hiyo na yeye maelezo yanaweza kupatikana hapo. Ndani ya banda pia tunazo idara mbalimbali ambazo zinatoa huduma mbalimbali. Kwa mfano, tunayo idara ya inayohusika na sera, takwimu pamoja na masuala ya utafiti. Watakuonyesha takwimu mbalimbali na taarifa mbalimbali tulizonazo na tafiti ambazo tumezifanya. Lakini tuko na idara ya maadili ambayo kazi yake kubwa ni kusimamia maadili ya watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wataelezea nini tunafanya kuhusu maadili ya watumishi wetu na namna tunavyoyashughulikia. Lakini vile vile tuna maelezo mengine ambayo tunaweza kuonyesha, kwa mfano namna ya kutumia tovuti yetu kupata taarifa mbalimbali, tukizingatia kwamba sisi kama TRA nadhani ni taasisi pekee nchi hii yenye tovuti za lugha mbili, lugha ya Kiingereza lakini lugha ya Kiswahili ambayo lugha ya taifa. Basi unaweza kaonyeshwa jinsi ya kupata taarifa mbalimbali kutoka tovuti zetu hizo mbili ili mwananchi aweze kuelimika na pale anapohitaji kupata huduma aweze kuipata, ikiwemo kikokotoo cha magari yaliyotumika yanayokuja kutoka nje. Lakini pia kingine, ipo huduma ya mnada kwa njia ya mtandao ambao watu wengi bila shaka wanaitumia. Tungependa watu wengi tuwaelimishe hapa namna kujiunga na huduma hii ya mnada kwa njia ya mtandao. Lakini kwa ujumla, pale ambapo mwananchi labda ana malalamiko, tutamsikiliza, tutamhudumia na tutalitatua changamoto yake alionayo. Lakini mwisho ya yote, tungependa mwananchi anayetembelea banda letu atupe maoni kama anayo, maoni ya kujenga, maoni ya kitu gani tutakaturekebishe ili tuweze kuwahudumia vizuri zaidi na hatimaye watu waweze kulipa kodi kwa hiari kwa kila wakati, kwa sababu kodi ndiyo msingi wa maendeleo. Lakini pia tunazingatia kwa karibu sana kauli mbiu ya mwaka huu, kwa sababu tunapokuwepo hapa tunawaelekeza watu waweze kulipa kodi zao kwa hiari, lakini lengo ni kukuza uchumi wa viwanda kwa ajili ya ajira na biashara endelevu. Lakini pia tukizingatia kauli na miongozo wa viongozi wetu wakuu akiwemo rais wetu, mama wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye mnamuona hapa, ambaye ametoa miongozo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunahudumia walipa kodi kwa weledi, bila kuwaonea, na hakikisha kwamba wanalipa kodi zao kwa hiari bila usumbufu wowote. Katika mikutano mbalimbali inayoendelea katika viwanja hivi kwa nyakati tofauti tofauti, kati ya taasisi mbalimbali za serikali na wafanyabiashara wa nje, hakika TRA ni mshirika mojawapo. Kila mkutano huo TRA ipo. Lengo la TRA kuwepo ni kuwapa pia maelekezo na miongozo kuhusu aina ya biashara wanataka kufanya na hapa nchini, kwa sababu lazima wajue taratibu za kodi, aina za kodi zinazohusika, Viwango, ili wanapopanga mikakati yao ya kufanya biashara nchini wawe wanajua kwa upande wa kodi nini wanahusika nacho, na kama wanahitaji maelezo zaidi na miongozo zaidi, basi tunawapa na nafasi ya kuja hapa kwenye banda letu kuweza kuwapa mwongozo kwa ukaribu zaidi. Lakini kila mkutano unaokutanisha wafanyabiashara wa ndani na wa nje katika viwanja hivi, TRA inahusika kwa karibu sana, na ndio maana hata maafisa wetu, ukiacha mbali kuwepo hapa kwenye banda letu la TRA, kuna maafisa wetu wanaohudumia kule kwenye kliniki ya biashara ambako wanakaa na taasisi zingine kama za kiserikali kama TBS, BRELA, TanTrade na wengineyo ambao wote lengo lao ni kuhudumia wafanyabiashara.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.